Mwema bagwetu wewe.
Naam.
Ko tumeenda msibani wewe ukawa mchekeshaji, si ndio?
Mchekeshaji, mbona mimi sio?
Ulienda kutafuta nini kwa wale wa mama? Mbona nilisikia wanacheka sana?
Mimi nilikuwa naongea nao tu wenyewe wakawa wanacheka.
Aha, kwa kumbe ulikuwa unawachekesha.
Hapana.
Kwa kumbe wewe ndo kingwendu wa msibani, si ndio? Wewe ndo mzee Majuto wa msibani. Unachekesha watu mpaka msibani, si ndio? Wewe kwenye msiba unaenda kuchekesha watu, si ndio baba?
Hapana, mimi sijawachekesha kabisa.
Nimeona umewachekesha mpaka yule mama amekuongezea nyama, amekupa minyama mikubwa wakati sisi tumekuta vinyama vidogo vidogo. Nimekuona. Nilikuwa nimekumezea mate tu pale. Nikasema huyu ngoja tukirudi nyumbani kitaumana. Si tumerudi hapa nilikwambia nitakunyosha. Umeenda umemchekesha yule mama amekuongezea nyama, si ndio? Kwa kazi yako kumbe ukienda msibani wewe unakuwa kingwendu wa msibani. Safi kabisa baba. Nilikwambia ukakae kwa wanaume wenzio, ulienda.
Hapana, sikuenda.
Ukang'ang'ania kwa baba mama. Alafu nimemuona mke wa mwenyekiti amekupa namba. Sasa subiri, utaniambia ulikotoa simu na utaniambia namba ya mke wa mwenyekiti ni ya nini. Na ngoja aje babako namwambie na tabia zako. Na akija babako mchekeshe hapa. Leo hali anacheka tu mpaka azimie. Tunakupeleka msibani tukananili wewe unaenda kuchekesha watu. Alafu wa mama unachekesha wa mama. Ngoja.